Wazia Mwokozi ni mawazo mema.
Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, tunakuja katika uwepo wako tena ili kujitiisha chini yako Mungu, kulitia jina lako. Tunaomba tupokee msaada wa Roho wako Mtakatifu, tupokee neema itokayo kwako, tupokee nguvu itokayo kwako. Roho Mtakatifu atuvuvie nguvu, neema inawezesha kutuhudhurisha uweponi mwako Mfalme, katika mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba tunapoita tujalie neema ya kuamini. Tunaponena katika uwepo wako Bwana Yesu, neema ya kuamini ikapate ni kuwa ni kubwa, kwa sababu ni katika mkono wa imani tunapokea. Niko tayari Baba Mtakatifu kusema neno lako, na mimi ni maombi yangu ya kwamba likapate kuwa na nguvu na neema katika maisha ya kila moja, katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Naomba tufungue kwenye Biblia zetu katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Maandiko yanasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuzungumza kitu kinaitwa imani katika kuomba. Maneno haya Yesu aliyaambia watu ambao kimsingi walikuwa ni wanafunzi wake. Nataka kuelewa mkutano uliokuwa unahubiriwa maneno haya ni mkutano wa watu gani, lazima uwe umesoma kuanzia sura ya 17. Alikuwa anazungumza na wanafunzi, sio mkutano mwingine, wanafunzi wake. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi. Akafika mahali akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa au wasikate tamaa, akiwa anamaanisha kwamba wakati mwingine moja ya vita vikubwa kwenye eneo la watu wanataka waombe halafu wapate matokeo. Moja ya mpinzani mkubwa sana ni jambo linaloitwa kukata tamaa. Haleluya. Watu wanaotaka kuomba halafu waje wapate matokeo ya kuomba, lazima wawe ni watu wanajua kujihadhari na adui mkubwa wa maombi ya watu wanaotafuta kuomba halafu wapate matokeo ya kuomba kwao. Adui huyo anaitwa kukata tamaa. Wengi wanaomba vizuri, lakini pia wengine kabla hawajaendelea sana wanakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakishakata tamaa, kila jambo limeishia hapo. Maombi walioomba yameishia hapo, matarajio yameishia hapo, kila kitu kinaishia hapo. Kukata tamaa kukishaingia, kila kitu kimekomea hapo. Na adui anajua kutumia hii silaha inayoitwa kukata tamaa. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa ya kukatisha tamaa watu waliotaka kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu kwa matokeo fulani ambayo yalihitaji wajipe muda wa kuomba kwa Mungu na halafu baadaye matokeo yale yaweze kupatikana. Wanafika mahali fulani, hali ya kukata tamaa inawaingia, na hali ya kukata tamaa ikishawaingia, kila kitu kimekomea hapo.
Hakuna kitakachoendelea kutokea hapo tena. Akisha kata tamaa, hawezi kuendelea kuomba tena. Akishakata tamaa, hawezi kuendelea kuamini tena. Akishakata tamaa, hawezi kuendelea kuchukua hatua alizokuwa anazichukua. Jina la Bwana barikiwe. Atabadilisha uelekeo. Mtu akishakata tamaa hawezi kubakia na fikra zile zile alizokuwa nazo. Akishakata tamaa hawezi kuendelea kutumia maandiko yale yale aliyokuwa anayasimamia wakati anaomba. Kwa kila kitu kitakomea pale atakapoanzia kukata tamaa. Haleluya. Kwa kasema imewapasa kumwomba Mungu, lakini pia mnapomwomba Mungu imewapasa kujihadhari na roho ya kukata tamaa isiwaingie. Imewapasa kujilinda na adui anayeitwa kukata tamaa asije akapata nafasi akaingilia katikati katika kuomba kwenu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu mimi nafahamu kwamba si mara zote maombi yanaweza mtu akaomba alafu siku hiyo hiyo akapata matokeo, na asipopata matokeo siku hiyo hiyo asije akajifikiria kwamba Mungu hajasikia kuomba kwake wala hajajibu kuomba kwake. Ingekuwa kuomba siku hiyo hiyo na kupata matokeo ndio kuomba pekee, Yesu asingefunga siku 40. Ingekuwa mtu akiomba na leo akaendelea na kesho akaendelea na kesho kutwa akaendelea akaendelea na akaendelea, maana yake kuomba kwake kumekosa imani, ndio maana amechelewa kupata matokeo. Basi Yesu asingefunga siku 40. Angeenda kuomba siku moja na matokeo tayari na anarudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wala Yoshua, ile siku ambapo watu walienda kupigana na mji wa Ai wakapigwa, wakarudi wamepigwa, Yoshua asingelala chini kifudifudi asubuhi mpaka jioni. Angeuliza tu, Bwana, kwa nini tumepigwa? Kumetokea nini? Na Mungu akajibu pale pale. Lakini Yoshua alilala mpaka jioni, hakunyanyuka pale, akimuuliza Mungu jambo lile lile, nini kimetokea leo? Israeli wamewageuzia visogo adui zao. Na akaendelea kuomba hilo hilo, kutaka kujua hilo asubuhi mpaka jioni, hajanyanyuka kwenye mavumbi, analiitia jina la Bwana. Mungu alikuja kuongea naye jioni. Si kwamba hakuwa na imani, lakini kuna maombi mengine ili matokeo yatoke kunahitajika consistency, mwendelezo. Kunahitajika mwendelezo. Na ili mtu awe na nguvu ya maombi ya mwendelezo, lazima ndani mwake awe na ushindi juu ya kitu kinachoitwa kukata tamaa. Watu wote wanaoteswa na kukata tamaa hawana uwezo wa kuwa na maombi ya mwendelezo. Watu wote wanaosumbuliwa na kukata tamaa hawana uwezo wa kumudu kuomba maombi ya mwendelezo. Hawawezi kabisa kuomba maombi ya mwendelezo watu wenye roho ya kukata tamaa. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Kwa hiyo maombi ya mwendelezo ni maombi yenye matokeo makubwa sana. Na mtu anayekata tamaa hawezi maombi ya namna hiyo ya kuomba na kuendelea kuomba na kuendelea kuomba na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Hayo wanaweza watu wasiokata tamaa. Jina la Bwana barikiwe. Watu wanaokata tamaa hawana uwezo wa kuomba maombi ya mwendelezo. Haleluya. Biblia inatueleza wengi sana. Mnafahamu habari ya mzee anaitwa Elia. Alikuwa anataka kuomba mvua. Aliomba, hakuna mvua, hakuna wingu. Akaomba tena, akaambiwa hakuna wingu. Akaomba tena, akaambiwa hakuna wingu. Akaomba, na Biblia haituambia alikuwa anakuwa masaa mangapi mangapi kabla hajatuma kuangalia wingu mara ya pili au safari inayofuata. Kuna watu wanaelewa wanachozungumza mahali hapa. Maana yake kwamba alikuwa anaomba, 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 anafika mahali fulani anajiona kama moyoni mwake ameridhika, ameomba vya kutosha. Anatuma mtu anamwambia, hebu kaangalie kule ziwa, kule baharini kama kuna wingu linajitokeza. Anarudi anamwambia mzee bado. Jina la Bwana barikiwe. Anaendelea tena, anaomba, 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 akijisikia kama ameomba maombi ya kutosha hivi, halafu anamtuma tena, hebu sasa kaangalie, naamini sasa kuna kitu kimeanza kutokea. Anaenda narudi, anamwambia mzee, bado kabisa, yani bado. Haleluya, haleluya. Anarudi tena, anaomba, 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 anaomba. Na Biblia haituambii hayo maombi yalikuwa masaa mangapi. Inawezekana alikuwa anapiga masaa kama mawili matatu, halafu anamwambia hebu nenda ukaangalie. Jina la Bwana barikiwe. Anarudi anamwambia bado mzee. Kwa akafanya vile safari ya saba ambayo hatujui hayo maombi yalishachukua masaa mangapi. Ndakaambiwa sasa hivi kuna wingu limejitokeza dogo sana, linalingana kama mkono wa mtu. Akasema tayari maombi yamejibiwa. Kwa hiyo watu wanaokata tamaa wanaweza kutopata matokeo, si kwa sababu wasingepata matokeo, ila kwa sababu wamewahi kuacha, wameacha mapema. Sio kwa sababu wasingepata matokeo, ila wamewahi kuacha. Ukitaka kudumu katika baraka za mwendelezo, dumu pia katika maombi ya mwendelezo. Ukitaka kuwa na ushindi wa mwendelezo, dumu pia katika ushindi wa mwendelezo. Ukitaka kuwa na upako wa mwendelezo, bakia pia katika maombi ya mwendelezo. Ukitaka kubaki kwenye afya ya mwendelezo, kaa kwenye maombi ya mwendelezo. Ukitaka kuwa na mafanikio ya mwendelezo, kaa pia kwenye maombi ya mwendelezo.